Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Donald Trump amesema atajaribu kurudisha eneo fulani kwa Ukraine wakati wa mkutano wake na Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa. Urusi ilichukua sehemu kubwa ya Ukraine, walichukua eneo kuu. Tutajaribu kurudisha baadhi ya eneo hilo kwa Ukraine, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari. Trump alisema mazungumzo ya Alaska yatakuwa mkutano wa hisia unaolenga kumtaka Putin kumaliza vita na kwamba kutakuwa na mabadilishano katika ardhi. Sio mara ya kwanza kutumia msemo ubadilishanaji wa ardhi, ingawa haijulikani ni ardhi gani ambayo Urusi inaweza kukabidhi kwa Ukraine. Kiev haijawahi kudai maeneo yoyote ya Urusi. Trump alisema atawaambia viongozi wa Ulaya ikiwa Putin anapendekeza mpango wa haki wakati wa mazungumzo hayo, akiongeza kuwa atazungumza na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwanza kwa heshima. "Nitamuita kwanza, nitampigia baada, na ninaweza kusema bahati nyingi, endelea kupigana, au naweza kusema tunaweza kufanya makubaliano, alisema. Trump pia alisema kwamba wakati yeye na Zelensky wanaelewana, hakubaliani vikali na kile alichokifanya. Hapo awali Trump alimlaumu Zelensky kwa vita vya Ukraine ambavyo vilichochewa na uvamizi kamili wa Urusi nchini humo mnamo Februari mwaka 2022. Rais wa Marekani alitangaza kukutana na Putin Ijumaa iliyopita, siku ya makataa yake aliyojiwekea kwa Urusi kukubaliana kusitisha mapigano au kukabiliwa na vikwazo zaidi vya Marekani. Kujibu habari za mkutano wa kilele wa Alaska, Zelensky alisema makubaliano yoyote bila maoni kutoka kwa Kiev yangekuwa maamuzi yaliyokufa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.